Kila mtu pale nchini Ujerumani akiwa anafurahia uwepo wa Yellow Color, yaani Borussia Dortmund na the Bavarian, yaani Bayern Munich. Basi ni kama sauti ya mwana wa Adamu ikasikika kuwa itakuja timu kwa jina Red Bull Leipzig na kuwa mkombozi katika jiji la Leipzig huko Ujerumani. Ndiyo hadithi hii kabla jogoo hajawika mara tatu ikahadithiwa tena kwa wajukuu wa Nyerere mwaka 2022 na kuzaliwa timu ya Singida Big Stars pale kutokea ardhi ya Liti. Wanajema wanaamini kuwa Singida Big Stars ni kama wanasafiri kwenye meli moja na Red Bull Leipzig, huku nahodha wa meli akiwa ni investment, yaani uwekezaji. Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Basi uwepo wa viongozi kama Ibrahim Mohamed, mratibu wa timu, John Kadutu, kaimu mtendaji mkuu wa klabu, Bitabita Kidawawa, mkurugenzi wa masoko, pamoja na Muibukanu, yaani mtumishi katika ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu. Hii ni timu ya viongozi wanaichora ramani ya Singida Big Stars kwa weledi wa hali ya juu kufikia ng'ambo ya bahari ya Shamu yalipo mafanikio kama Musa alivyowavusha wana wa Israeli kutokea utumwani Misri. Katika ulimwengu uliojaa matomaso, yaani wanasubiri waone ndio waamini. Hivi watu wanaona wadhamini walivyomiminika pale katika ardhi ya Liti. Singida Big Stars imepata udhamini zaidi ya makampuni 10. Uwepo wa SportPesa, Azam TV, NBC, Precision Air, Haya, Airtel Tanzania, Vunja Bei, Uhai Pure Drinking Water, Nasco na Merusunola. Haya yote ni matunda ya uongozi bora katika klabu ya Singida Big Stars. Acha niendelee kuwapa maua yao vijana wa Liti. Huenda Jackson Mbaga na mjukuu wa Mumba tusipate muda tena wa kuizungumzia Singida Big Stars. Hivi mnasikiaga ule usemi kuwa kwenye miti mingi hakuna wajenzi? Basi ule usemi kule Liti haufanyi kazi, kwa kuwa wanaamini if talent doesn't work so be hard working person. Ndiyo, kama kipaji hakifanyi kazi, basi kuwa mchapakazi. Ee bwana, zamani ingekuwa vigumu sana kuona timu kama ya Singida Big Stars kuwa na wachezaji wa kigeni, ila kwa sababu wajukuu wa Nyerere kutokea pale Liti wameamua kukimbia ule usemi aliye juu mgoje chini, basi wao wanaamini aliye juu mfate huko huko. Na kweli imani hii imewalipa kwa kuwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wanacheza katika nafasi 4 za juu. Na usisahau tayari wameshafuzu katika hatua ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Yes, not a joke to be there. Hivi ni kweli watu hawakusoma maandiko kabla ya kutoa sadaka yako pale mbele madhabahuni? Basi nenda kapatane kwanza na ndugu yako. Ndiyo, kwa kuwa binadamu siku hizi ni wagumu kutoa sifa kwa mtu hadi awe anafaidika naye. Basi mimi acha nafsi yangu ifurahie uwepo wa kitengo cha habari pale katika timu ya Singida Big Stars. Na kama nikikusafirisha mpaka pale katika jiji la Milani, kuna timu inafahamika kwa jina la Rosanel almaarufu kama AC Milan. Pale kuna mtu anaitwa Pia Doneti Vesenol. Huyo ndiye Chief Communication Officer katika klabu ya AC Milan. Yaani mauzo ya maudhui ya klabu katika mitandao ya kijamii basi yanakuwa kwa sababu yake. Lakini kwa kuwa tupo tayari kupenda tusicho nacho kuliko ambacho tunacho katika maisha yetu, hivyo tunasahau kuwathamini watu tulionao. Basi acha niwakumbushe, hivi mnaona kazi inayofanywa na Vesenoli wa Singida Big Stars? Hapa namzungumzia Hussein Masanza. Ndugu yangu Hussein Masanza, mimi naikataa dhambi ya asili, hivyo lazima nikupe maua yako yanuse mapema. Brand ya Singida Big Stars katika mitandao ya kijamii inakuwa kwa haraka sana, na hii ni kwa sababu ya mwana wa Masanza na timu alionayo nyuma yake. Basi wewe mwana wa Masanza, endelea kutafuta ushindi, kwa kuwa huko mtaani tunaamini kuwa aliye juu huongezewa. Na niwakumbushe kitu, Waswahili wao husema asiyejua maana usimwambie maana. Ndiyo, kwa kuwa watu wengi wanatembea na kivuli cha Petro, yaani hawaamini hadi jogoo awike mara tatu. Basi acha ni waache tu, ila mkumbuke don't take Singida Big Stars for granted, kwa sababu hii ndiyo Red Bull Leipzig ya Tanzania kutokea ardhi ya Liti. Na jina langu ni Jackson Mbaga na makala hii imeandikwa na Momba JR 360.